Nimesikia habari za Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman, huku mkicheza mastepa mapiano, mimacho juu juu, kama vile watu mnataka kupandwa na pepo. Amini nawaambieni, mkiimba nyimbo zenu msisahau kumkuimbia Mungu Baba aliye juu, maana yatupasa kumpa sifa aliye juu. Bwana.
Unajua kuna muda maisha yanakuwa magumu mpaka inafikaga situation unaanza kuwaza mawazo finyu. Mimi kuna siku hiyo nipo zangu nyumbani, washikaji hawajaniita site, mishi hazieleweki, mawazo finyu akaanza kunijia. Yaani nikawa nawaza inaonekana wanaonekana mawakili, wanaonekana majaji, wanaonekana mapolisi, migambo. Yaani ni kama kuna katukio kakusuluhisha. Sasa pale inaonekana familia yangu, alafu inaonekana na familia ya Mondi. Na pale mama Mondi ndo anaonekana msemaji sasa, anamuelekeza nani? Mondi ambaye ndo kijana pale kwenye familia kama mnavyoelewa. Namnukuu ili mnielewe. Anamwambiaje Mondi, mwanangu, hii familia iliyokuja hapa na huyu kijana aliyekaa mbele anaitwa Pilitoni ambaye sisi ni mchekeshaji. Mondi, nimekuficha kwa muda mrefu, huyu ni mdogo wako. Yaani kile kitendo tu cha Mondi, mama Mondi kusema huyu ni mdogo wako, mimi namfuata Mondi. Kaka Mondi! Na siishii hapo, unajua kuna ile hali sasa mmekutana muda mrefu kama ndugu. Lazima nilie. Unajua kuna nafasi waga zilijirudi mara mbili. Nitalia mpaka Mondi aseme hii damu yangu. Yaani kuna namna nitalia mpaka Mondi aseme hii hapa ni damu yangu. Yaani kuna ile namna sasa simekutana muda mrefu kuna kulia sasa pale. Wanalia kawaida, mimi nitalia hadi Mondi aseme hii damu yangu. Oh kaka Mondi! Oh kaka. Kaka. Na kuna namna unaweza kawa hawanielewi.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Pilton. Pilton. Pilton comedian. Kipindi ambacho nilikuharibia maisha.
Ndio.
Ulikuwa unasoma UD.
Yep.
Comedy, baada ya hapo ukaacha comedy, ukaacha kufanya kabisa.
No, ni disco.
Ulidisco, ukaacha kufanya comedy ukaachana nayo.
Yep. Yeah, nilikuwa nafanya kazi ya sanaa pia ndio.
Ulikuwa unafanya kazi ya sanaa.
Ndio.
Ndio maana ukadisco.
Yeah. Yaani I invested a lot of time kwenye sanaa.
Weka tu mic hivi nikusikie.
Yaani niliinvest muda mrefu sana kwenye sanaa kiasi kwamba masomo nikawa siyazingatii hivyo.
Sasa naomba kuanzia leo izingatie sanaa.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu masomo uliachana kuzingatia na kuyazingatia, ukazingatia sanaa.
Ndio. Ndio.
Naomba uizingatie kweli kweli. Kwa sababu hauna nafasi tena ya kurudi kwenye masomo kama umeamua kuchagua sanaa.
Shukrani. Yeah.
Kama umeamua masomo, rudi kwenye masomo.
Ndio. Nashukuru, nashukuru.
Sawa? Tuonane baadaye. Asante.
Poa poa, shukrani.
Kuna tofauti kati ya maskini na tajiri wanapopata fedha kwenye matumizi. Unaweza kumuuliza tajiri, ukipata bilioni 1 utaifanyia nini? Kwa mfano Tugimbe hapa atasema nitaboresha majengo, nitajiri na vijana wengine. Lakini kwa maskini ni tofauti kabisa. Ukimuuliza maskini anasema cha kwanza lazima nitachanganyikiwa. Mimi mwenyewe pia ni maskini, nikizipata lazima nichanganyikiwe, nitaenda zangu Sinza. Hata binti akiwa na anadate na tajiri na maskini kuna tofauti kabisa. Tajiri waga anatoa vitu, anaweza akampangisha, akatoa mazawadi, lakini maskini ni tofauti kabisa. Anatoa vitu ambavyo umezaliwa navyo. Anamwambia Anita, kuanzia leo nakukabidhi huu mwili ni mali yako. Na maskini unaweza ukadhani
Unaitwa?